Bana, mambo vipi? Karibu sana kunako tetesi mbalimbali za soka. Kumbuka kwamba mwezi huu tu tarehe 15 dirisha la usajili lile dogo litafunguliwa, na hivyo viko baadhi ya vitu vitatokea hapa, huenda tukaachiana lawama. Na nakumbuka kuhusiana na issue ya Morrison, ilikuwa lawama kweli kweli ambayo ilichukua miezi kadhaa ikizungumzwa, lakini hata timu ambayo aliondoka pia ikiwa na maneno mbalimbali kwenda CAS na maeneo mengine kama hayo. Sasa tusije tukaachiana lawama, nikujuze tu mapema kwamba tetesi ambazo ni nazo kwa sasa hivi ni kwamba Chama yupo kwenye mkataba wa mwaka wake wa mwisho kabisa pale Simba Sports Club, na mazungumzo pande zote yanaendelea kwa maana ya upande wake yeye pamoja na Simba, lakini hali halisi ya yanayoendelea huko bado hatujafahamu, kwa maana hayo ni asiri, kwa maana wanajadili kwa pamoja kama awali walivyokubaliana kwa pamoja kuweza kuongeza mkataba. Taarifa ambazo nimezipata, Simba Sports Club wanatamani mazungumzo yakamilike ndani ya wiki hii kuweza kuona namna ambavyo wanambakisha Clatous Chama. Ni mara kadhaa nimekuletea kuhusiana na tetesi za yeye kuondoka, ni kwamba ni kweli kumekuwa na mazungumzo baina yake na timu tofauti tofauti. Chama amekuwa lulu, Chama amekuwa wa moto sana, Chama amekuwa dhahabu, amekuwa Tanzanite. Anasakwa na vilabu mbalimbali wakiwemo mahasimu au watani wa jadi wakubwa Yanga Sports Club. Chama anaweza kuwa mchezaji ghali sasa kutokana na dili atakalo saini kutokea hivi sasa, ambako inaelezwa tetesi za usajili, mazungumzo yake baina ya Chama na Simba yanaendelea. Sidhani kama itapita wiki hii bila muafaka kufikiwa. Dili hili la miaka miwili linakadiriwa kufikia milioni 250 na mshahara wake huenda ukawa milioni 16 kwa mwezi. Huenda akawa ni mchezaji ghali zaidi kwa Tanzania mara baada ya kuingia makubaliano ya mkataba huo ambao unadaiwa unaweza kuwa mkataba ghali kuwahi kutokea. Kulikazia hilo, amezungumza ama ameandika pia jambo Haji Sunday Manara kuendelea kudhihirisha kwamba Chama bado yupo sana Simba kwa kipindi hichi, hii ikiwa ni moja ya vitu ambavyo vinaendelea kudhihirisha kuendelea kumkubali, lakini pia uwepo wake. Amekuwa ni mchezaji mwenye mchango mkubwa kwenye matokeo ya Simba kwa siku za hivi karibuni, na ikumbukwe msimu uliopita pia aliibuka kuwa MVP wa VPL, nazungumzia Most Valuable Player of the Year katika msimu ambao ulimalizika, lakini pia akiibuka kuwa the best midfielder kwa maana kiungo mchezeshaji aliibuka pia kwa msimu uliopita. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri na hata mpaka kufikia sasa amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa na taarifa nyingi sana za kumhusisha na Young Africans, ndio kwamba aliwekewa mezani milioni 300 za kuweza kumhitaji, lakini mwisho wa siku Simba wamemwekea milioni 250 pamoja na mshahara wa milioni 16 kila mwezi. Kilichoshindikana kwa upande wa Young Africans nadhani ni upande wa mshahara ambao wenyewe walikomalia kwenye milioni 12 pekee, lakini akitazama mshahara wake kwa mwezi upande wa Simba amewekewa milioni 16 ikiwa ni zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo dau hilo akatazama akaona ni vyema kuamua kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini faida nyingine ya pili, Simba wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na kama unavyofahamu tayari ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2021 ligi draw imeshakwisha kuchezeshwa na Simba ameshafahamu watacheza na Plateau United ya pale Nigeria, na hivyo hiyo ni faida nyingine pia ya mchezaji mwenye kiwango kama yeye pia kuendelea kuhakikisha kwamba yuko kwenye wakati mzuri wa kucheza michuano hiyo, lakini pia kuendelea kuiranki level yake pamoja na CV yake, na anajua ni muda mrefu utachukua kuja kucheza klabu bingwa akiwa na Yanga, kwa sababu nafahamu nafasi ya kucheza klabu bingwa lazima uibuke bingwa. Kwa hiyo ingekuwa ni katika kipindi ambacho wanaelekea kwenye michuano hiyo, nadhani ingekuwa ni wakati mzuri zaidi wa kusigana na kutengeneza malumbano makubwa. Manara ameandika hivi na mnukuu alichokiandika ama na akisoma alichokiandika kupitia Instagram account yake hapa, na ambacho amekidhihirisha ni kwamba ameandika, hayupo mchezaji aitwaye Clatous Chama ambaye anakwenda kucheza utopolo, labda kama chama cha siasa, lakini Triple C tunayemjua sie bado yupo sana Msimbazi. Hizi ama haya majibu yanakuja kipindi ambacho kumekuwa na kelele nyingi, kumekuwa na sauti nyingi sana zikizungumza maneno tofauti tofauti kumhusu Clatous Chama, na kaandika, na sasa akili zetu zipo katika Champions League na tunaanzia ugenini na Plateau United ya Nigeria mwisho wa mwezi huu. Hayo mengine Yanayozungushwa mitandaoni ni pumba za mahindi ya kale. Amemaliza Manara kwa kuandika hivyo, akidhihirisha na kuweka bayana kwamba Chama bado anaendelea kusalia na kuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba katika makubaliano ambayo wanakwenda kumalizana muda si mrefu baina yake na klabu ya Simba, ambako inadaiwa Barbara Gonzalez ambaye ni mtendaji mkuu, ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, ameingia kazini rasmi kuamua kuifanya kazi hiyo kwa umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba anambakisha mchezaji huyo kwa sababu ya umuhimu wake, lakini pia kwani wanaendelea kuhitaji ama bado wanahitaji msaada wake kwa kipindi kijacho, maana yake kuanzia mkataba unapoisha na kuendelea, lakini pia wakifahamu kabisa wana michuano ya klabu bingwa barani Afrika na hivyo wanataka kuweza kufanya vizuri, na ili kufanya vizuri wanahitaji kuwa na mchezaji ambaye kumekuwa na muunganiko mzuri dhidi ya eneo la ushambuliaji ambaye ni Chama, na hivyo pia amekuwa na msaada mkubwa katika kipindi hichi cha hivi karibuni. Simba ni kama mambo yanawaendea vizuri kwa maana ya mazungumzo ambayo yanayafanya hayajawa na shaka lolote mpaka hivi sasa. Tunavyopokea taarifa ni kwamba mambo yanakwenda vizuri na hakuna mkwamo popote mpaka hivi sasa. Kutoka ripoti za vijiweni ni kwamba kulikuwa una uwezekano mkubwa endapo kama Simba wangezembea, Young Africans walikuwa tayari kuweza kumsajili Clatous Chama Mwamba Lusaka kwa dau la shilingi milioni 300, na hivyo mshahara wake ungekuwa milioni 12, lakini waliposhindwana na Chama mwenyewe kuonesha kwamba bado yupo yupo sana Simba, hivyo huenda muda wowote kuanzia sasa tukakujuza dili hilo limekamilika na ni kwa miaka mingapi, lakini inadaiwa ni kwa miaka 2 kwa taarifa za awali. Kama kutakuwa na mabadiliko pia tutakujuza, kwa sababu ndiyo kazi yetu inavyotuelekeza kukujuza kadiri ya ripoti tunavyojuzwa, lakini kadiri ya ripoti zinavyotoka pia na maeneo mengine mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Unadhani angekimbilia milioni 300 za Young Africans na mshahara wa milioni 12 ama maamuzi yake ni sahihi? Unaweza ukaniandikia pia maoni yako kupitia hapa Dream Online TV kwenye uwanja wa comment hapo. Baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika, kwani wewe ni mtu muhimu zaidi kwenye kutuunganisha, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba tunapata mchango wako. Tamani ukiyasoma maoni ya baadhi ya wadau kwa maana ya kile walichokiandika mara baada ya Haji Sunday Manara kupost ama kuweka ujumbe huu ulioashiria kuendelea kusalia ama kuwepo kwa mchezaji Chama Clatous Triple C Mwamba wa Lusaka. Na moja kati ya wadau wao huyu anaitwa Sule Mido anasema hii ya kuanzia ugenini nimeikubali sana sababu inatupa nafasi nzuri ya kujipanga na mechi ya marudiano. Hans Theba anasema hii team tuliyopangwa nayo nani anaijua vizuri? Anahoji hapa kwa kuijua vizuri ni details tu kidogo kwamba walishawahi kutoa ubingwa huko kwao msimu wa 17-18. Baada ya hapo hawakuwahi kufanikiwa tena kutoa ubingwa, lakini walishawahi kucheza klabu bingwa mara moja na walitolewa katika hatua za awali. Hawajawahi tena kucheza michuano hiyo. Kwa hii ni mara yao ya pili wakati wanakutana na Simba. Tunu Baga anasema tell them Bugatti, Chama bado yupo. Ali Muzara anasema Haji wewe ni tunakukubali sana, najua ataendelea kubakia. John Luoga anasema uzuri wa Chama huwa anajikalia kimya, anakuchora tu, Chama bonge la mchezaji. Rajab Haubai anasema Yanga wa msajili Chama, chama cha mahindi. Huyu anaitwa Official Maboy anasema na sisi Yanga hatumtaki bana, we namkataa Chama. Kese Furniture anasema imeisha hiyo. Manara akasema nipinge mie nani? Huyu mwingine anaitwa Simba Udo anasema nakubali boss. Mtetezi TZ anasema sasa itakuwaje kwa kweli, sisi tulitamani sana chezo upande wetu. Golden Adson anasema na waambie chama chenyewe labda kiwe cha Rungwe ndo watakipata huyo, najua kala milioni 15 kwa mwezi, acha ale maisha Msimbazi. Huyu mwingine anaitwa nani? Niangalie wa mwisho hapa wawili, anasema anaitwa Gift Sounds anasema imeisha hiyo, msemaji kashasema. Cute Kare anasema shughuli imekwisha na tunaamini mambo yamekwenda vizuri. Akad anasema tunaanzia nyumbani ama ugenini? Mnaanzia ugenini nyewe wenye timu yenu, kwa hiyo mnaanzia ugenini dhidi ya Plateau United ya Nigeria, na baada ya hapo marejeano yatakuwa ni Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini tetesi na taarifa ambazo ni za kushtua kidogo ni kwamba huenda mashindano ama hatua hizi za awali mashabiki wasiwepo kwa sababu ya corona kwa wenzetu huko, na kama kwa wenzetu watazuiliwa, nadhani na hapa nyumbani watazuiliwa, hakutokuwa na home advantage ya ground. Kwa hiyo tutashuhudia, taangalia CAF atatoa utaratibu gani. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai katika taarifa mbalimbali, uchambuzi maeneo pamoja na yote ambayo amechukua nafasi. Unaweza ukaniachia pia maoni yako hapo kuhusiana na Chama kuamua kuendelea kusalia Simba kwa mujibu wa Haji Sunday Manara.